Nipende kusema kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba ushirika unasaidia Watanzania hasa wenye kipato cha chini katika kukabiliana na uchumi. Na sisi kama wizara zote, Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kuhakikisha tunaboresha, tunadumisha na kuongeza hamasa ya wananchi hususan wakulima na wafugaji na wavuvi kujiunga na vyama vya ushirika ili tuweze kukabiliana na umaskini kwa nguvu ya pamoja. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2023, kuna vyama vya ushirika vya wafugaji 216 vilivyopo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, Manyara, Mara, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Njombe, Pwani, Shinyanga, Tanga na Songwe, vikiwa na jumla ya wanachama 637,000. Hali kadhalika vyama vya ushirika wa uvuvi 130 vilivyopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Katavi, Kigoma, Lindi, Mara, Mbeya, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Pwani, Rukwa, Ruvuma, Songea, Tabora na Tanga, ambapo vyote kwa pamoja vina jumla ya wanachama 415,000. Vyama vya ushirika wa wafugaji na wavuvi vimekuwa msaada mkubwa sana katika kuwatafutia wanachama wao pembejeo, maeneo bora ya malisha, huduma za ugani, vifaa bora kwa gharama nafuu, mashine za kuchakata na kusindika mazao ya mifugo na uvuvi, uhifadhi wa mazao na masoko ya mazao na bidhaa zinazotokana na shughuli za uvuvi na ufugaji. Hali hii imewafanya wafugaji na wavuvi wengi kuinua hali ya maisha yao kiuchumi na pia kuweza kufikia malengo ya wizara ya kuhakikisha kuwa sekta ya mifugo na uvuvi inaleta matokeo chanya ya kiuchumi kwa wafugaji na wavuvi kote nchini. Ndugu wanaushirika, katika mwaka wa fedha 2022/23 hadi kufikia mwezi Aprili, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TIDB ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 17.05 kwa vyama vya ushirika vya wafugaji na wavuvi. Aidha, kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13.7 zilitolewa kwa ajili ya wazalishaji katika sekta ya mifugo na shilingi bilioni 3.35 zilitolewa kwenye sekta ya uvuvi.